Ya bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino la Diva. Hii ni the latest news kutoka Memorata TV. Sote tunafahamu kwamba tasnia ya muziki wa Bongo Flava pamoja na industry nzima ya utangazaji ipo katika msiba mzito, maombolezo ya kifo cha kapteni wetu wa Tanzania, namzungumzia Gadner G Habash. Ya hebwana, Gadner aliwahi kuwa mtangazaji wa kipindi cha Jahazi ya Clouds FM, lakini pia Gadner amewahi kuwa katika mahusiano na superstar mahiri zaidi katika upande wa wanawake, namzungumzia Lady Jaydee Commando Jide. Ya hebwana Gadner, lakini pia yuko na mtoto wake ambaye anajulikana kama Malkia Karen. Malkia Karen ni mwanamuziki katika industry ya Bongo Flava, lakini pia ni mtoto wa mtangazaji huyo ambaye ni marehemu kwa sasa. Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Karen kwa sasa yupo katika hali gani? Ya Karen mpaka sasa tunafahamu kwamba unapopatwa na msiba mzito kama huu, kwa kawaida unakuwa huna chochote cha kuongea. Kikubwa unakuwa unapokea kwanza lile jambo, unalitathmini, unalia machungu, baada ya hapo na mambo mengine ndio yanakuwa yanafuata. Ya bwana, watu wengi wamekuwa wakitembelea zaidi katika page ya Instagram ya superstar huyo Malkia Karen, kwamba ni maneno gani, yupo katika hali gani, au interview ambazo ameweza kufanya na vyombo vya habari. Bwana, mpaka sasa Karen hajaongea chochote kuhusiana na msiba huo wa babake, na sote tunafahamu kwamba msiba huo ni mzito kwake. Na mara ya mwisho Karen kupitia Instagram yake aliweza kumposti baba yake katika, ilikuwa ni happy birthday, na aliandika kwamba happy birthday Babu G Captain in Tanzania, cheers to 50, kwamba Captain alikuwa akitimiza miaka 50, na posti hiyo iliweza kupostiwa tarehe 16 mwezi Machi mwaka 2024. Ya bwana, hayo ndiyo maneno ya mwisho ya Karen katika kumuhusu baba yake kipindi cha enzi za uhai wake, ambapo aliweza kushare na sisi kupitia Instagram yake ya Malkia Karen. Ya bwana, mambo ni mengi sana na mimi naendelea kukusanua hapa chini. Kikubwa na kusiweze kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Memorata TV, lakini pia naomba unifollow kupitia Instagram yangu kama Tino la Diva. Lakini pia nipo Instagram kama Tino la Diva, unakuwa unatisha sana. Mambo ni mengi sana kwa sasa, mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena.